Nifungulie mlango niondoke.
Kwa hiyo unataka kutoka, si ndio?
Kwamba uelewi nini?
Kipofu wa upendo, lakini sasa sauti ya ndani inanielekeza.
Hivi kwa nini huwa unapenda tukutane maeneo haya?
Cause napenda kwa sababu ni sehemu ambayo tulivu, alafu sio rahisi mke wako kutuona.
No. Hivi bado una wasiwasi tu na mke wangu kweli?
Sio, ndio bwana wapi? Na anavyokufuatilia.
Ah, come on. Hebu achana na hiyo mambo. By the way, uliniambia kwamba una kitu nataka tuje tuzungumze. Niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza.
Unajua nini babe? Yaani ni vile tu nahitaji uhuru mimi na wewe. Nahitaji uhuru wa mapenzi yetu.
Mimi na imani kwamba tayari uhuru unao, kwa sababu kuna muda ukinipigia tu simu hivi moyo wangu unafanya tu pa na kufikiria wewe. Sasa sijui ni uhuru gani unataka.
Yes, umenipa uhuru, lakini uhuru unaotaka mimi sio huu kukaa sehemu mpaka tutafute sehemu ya kupita. Yaani inakuwa yani
Mkuu wa uhuru, niambie unataka nini?
utafanya.
Niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza.
Mimi nataka umdivorce mke wangu.
Serious? Okay. Najua unachokitaka ni nini. Ila hebu nipe muda nifikirie kama utakutaka.
Kwani kuna sababu zipo nyingi? Kwani lazima nikupe muda ufanye utafute sababu?
Unajua yule ni mke wangu wa ndoa. Sawa, na ndoa yetu ni miaka hii miwili tu toka tumefunga ndoa. Na isitoshe pia tuna mtoto. Naelewa. Kwa hiyo lazima nifikirie mazingira ya mtoto, nifikirie namna gani ili niweze kufanya maamuzi. Okay.
Mimi ndio nikufundishe kitu. Wewe nenda leo. Chukua simu yake kwa kumshtukiza, then ukague. Wewe utapata sababu hapo.
Kama ina kitu hivi. Okay. Okay, sawa. Nitajaribu kufanya hivyo. Sawa. Ah, hiyo tabasamu sasa. Ah. Yaani wewe unaniuza. Yaani kuna vitu ambavyo navipata kwako. Sio kwa, yaani mke wangu muda wote unajua kama tuko vitani. Yaani amenuna muda wote, ukifika anakuuliza vitu vingi, yaani anakuchanganyia mafaili, unasema hivi hapa nimerudi nyumbani au nimerudi kazini?
Ndio maana ulisema sio furaha yako.
Kwa kweli pale hamna furaha na yeye. Yaani yule ashukuru Mungu tu. Si nilipatwa na nini, nikajikuta kwenye wangu. Ila tofauti na hapo. Hapa. Yaani hapa ulipo mzuri sasa. Hiyo kabila gani? Wake nahisi kama umeniwekea vidawa hivi.
Mbona kusijakuwekea dada? Na nikikuwekea itakuwa ni
Nakuona. Okay. Nipe mkono wako. Ah, hiyo ni kwa ushauri wako.
Inaongea nami kila siku, yasema usipende kirahisi. Nilijitoa kwa moyo wote, nikakupenda bila mipaka, nikakushika kama baraka, kumbe
Napata wakati mgumu sana.
Mapenzi ni hatari kwa watu kama wewe.
Hii ndoa imekuwa tatizo na mwiba kwangu, sijui hata nifanye nini.
Nilijua ni ndoto, kumbe ulikuwa na mwingine.
Ila Mungu ndo mlinzi wa ndoa yangu.
Sauti ya ndani yanililia, yasema usipende tena, utavunjika. Kila nikijaribu kusahau, maumivu hunijia kwa picha. Nikikukumbuka, machozi yanachuruzika. Nilipenda kwa moyo wote, lakini wewe ulinisaliti. Sauti ya ndani
Hivi ni nani ambaye pia taarifa zangu mke wangu Linda? Au Denisi ndo ambaye amekuwa akimpa taarifa zangu mke wangu?
nimechoka kupenda kwa mateso, wanaume huwa
Maana Denisi ndo anayejua kila kitu kuhusu mimi. Kiukweli hii inanipa wakati mgumu sana.
nafsi yangu inataka upendo, lakini hofu yanishika kama baridi.
Natamani mambo yangu yawe siri, na nilifanya kuwa siri, lakini haijawa siri mpaka sasa.
Mapenzi ya leo ni michezo, tamaa inatawala mioyo.
Nahofia sana nisije nikaipoteza ndoa yangu, lakini bado nampenda sana Linda. Ila Nola naye ana nafasi yake.
Nituliza, lakini moyo hunikataa. Sauti ya ndani wanililia, yasema usipende tena, utavunjika. Kila nikijaribu kusahau, maumivu hunijia kwa picha. Nikikukumbuka, machozi yanachuruzika. Nilipenda kwa moyo wote, lakini wewe ulinisaliti.
Denisi,
Sauti ya ndani inanililia.
nisikize. Kesho naomba tuonane mapema, nina vitu ambavyo nataka tuzungumze kwa sababu nahisi kuna vitu vinanichanganya sana.
Usijitoe kirahisi. Upendo si zawadi kwa kila asemaye nakupenda.
Nataka tuzungumze kama wanaume.
Jifunze kutoka kwenye maumivu, lakini usiache kupenda.
Yes, kesho asubuhi mapema sana.
Penda kwa hekima. Sauti ya ndani sasa inasema, subiri, penzi la kweli litakuja.
Ah, sawa.
Litakuja. Sauti ya ndani inaniokoa. Naisikia tena sauti ya ndani ikilia, ikisema usijitose tena. Nilikupenda hadi nikajisahau, nikakufanya dunia yangu nzima. Nilijipa bila kujua wewe ulikuwa na siri. Macho yako yaliangalia mimi, moyo wako ulikuwa mbali.
Oh, madam.
Kila nilipokutafuta, majibu yako
Yes. Karibu.
Imekuwa ghafla sana leo, sio siku ya kazi.
yalikuwa baridi, na sauti ya ndani ikaniambia, huyu si wako, achilia
Wala usijali. Karibu tujumuike.
Mimi niko vizuri kwa kweli. Asante.
Nashukuru kwa kuitika wito wangu. Mbona umekuwa adimu sana?
Madam bwana, majukumu tu ya kikazi ndio yanifanya niwe hivi.
Oh. Majukumu ya kuiba moyo wa mume wa mtu.
Kwa hiyo nasema hivyo madam.
Imekuwa ni makataa sana nikikusikia huko ofisini, mambo yako ni mengi sana yananijia kuhusu wewe na mume wangu.
By the way, hakuna chochote mimi na mume wako kinachotufanya tuwe karibu zaidi ya kazi. Sidhani kama ni kuna kingine behind tofauti na kazi.
Siwezi kukubali au kukataa. Ila basi kwambie kitu kimoja tu. Kuwa mbali na mume wangu.
Na moyo wangu kapasuka kimya kimya kimya.
Okay. Asante madam.
Nilijiuliza nini kosa yangu, lakini sauti ya ndani ilisema upendo wa kweli haumizi hivi, usijilaumu, hujafanya kosa.
Huyu Nora anaonekana kabisa anatoka na mume wangu, na mimi nitapambania ndoa yangu, sitamwacha ivunje ndoa yangu.
Kuita mali yangu anakutamani kwa kweli, jipende kwanza, usikubali tena kuumizwa.
Sauti ya ndani inanigusa, yasema toka mapema kabla hujawaka moto. Kila nikijaribu kuvumilia,
Moyo wangu unavuja damu ya kimya.
mapenzi haya yamenichoma kama moto unaunguza taratibu.
Nilikuwa kipofu wa upendo, lakini sasa sauti ya ndani imenifumbua.
Ni kuhusiana na Nora.
Hem, tuachane na hayo maswala, maana wewe kila siku ukiniita ni maswala hayo. Alafu mbona kama sura yako ni mtu ambaye ameambiwa kama ndoa yake ni ndoto.
Na kiukweli ndoa yangu imekuwa kama kivuli rafiki yangu. Yaani nimejikuta nampenda sana Nora. Alafu nikimwangalia mtoto wangu najiona kama mpumbavu sana.
Hivi unajua wewe mjinga? Kwa sababu gani nakwambia wewe ni mjinga? Yaani wewe unataka vitu viwili kwa wakati mmoja. Na nishakwambia hili jambo. Chagua kati ya mwanamke wako wa nyumbani kwako, yaani shemeji yangu mimi Linda, na huyo Nora mfanyakazi. Nilikuwa nakwambia kila siku. Sawa?
Yeah. Hata mimi najiona kama ni mjinga kwa sababu niliamini kwamba moyo wangu unaweza kupenda watu wawili kwa wakati mmoja, lakini kiukweli nimekuja kujiona kwamba najidi kujitengenezea matatizo tu.
Nataka nikwambie kitu hiki kimoja. Hebu chagua kati ya moyo au majuto. Alafu utaona wahenga walikuwa wanamaanisha nini kusema majuto ni mjukuu. Mimi nataka nikwambie hivyo tu.
Okay, sawa. Najaribu kukuelewa.
Vipi? Hivi mbona unakuwa mgumu kunielewa? Nimeshakwambia sikutaki, sikuhitaji na siwezi kuwa na wewe, kuwa muelewa basi. Yaani sikutaki na siwezi kuwa na wewe. Mshenzi nini wewe? Sitaki mazoea na wewe. Yaani naomba ukae mbali na mimi, sikuhitaji babangu. Sikutaki tu kiufupi. Hivyo tu yani.
Adija,
Abe.
unaongea na nani?
Kuna mtu tu nilikuwa naongea naye.
Mwanangu, hata kama ulikuwa unaongea na mtu, haipaswi kumjibu maneno kama hayo. Hata kama mtu umpendi, haitakiwi kumjibu maneno kama hayo. Mjibu mtu maneno ya busara na hekima.
Sawa mamangu, nimekuelewa. Sasa hivi nawahi kazini. Naomba niende. Nikirudi tutakuja tutaongea mamangu. Yaani kwa sasa hivi siwezi kukaa nikaongelea hayo mambo.
Sawa, lakini mimi ndo nimeshakwambia, kwa sababu watoto wa sasa hivi hamtaki kukanywa mkakanyika.
Ndo na mimi nakwambia.
Pumbavu.
Mama, mimi nimekuja na matatizo yangu mama yangu. Ninavyokueleza hapa. Yaani kama najisikia, yaani nikikaa moyo nahisi kuvuja damu kabisa mama yangu. Yaani hapa nilipo najisikia nikae, nipige kelele, yani nitafute sehemu nikae tu nipige kelele. Lakini naona hata nikipiga kelele haitasaidia mama yangu. Ndio maana nimefunga safari kuja hapa kuhitaji ushauri wako. Yaani tu kiukweli najitahidi kuvumilia lakini nashindwa. Ni kuhusu mume wangu Manyota anachonifanyia mama yangu. Pale ofisini kuna mfanyikazi amekuja mpya. Toka amefika yule dada, kiukweli tu mimi Manyota nielewi kwa chochote wala nisikilize. Na hataki kujua kuhusu mimi. Basi saa yote kwa yote asiniangalie mimi, amwangalie yule mtoto.
Lakini hata kuhusu tu mtoto hakuna. Mpaka inafikia hatua mtoto anatoka shule, hamkuti baba yake, anafikia hatua mtoto ananiuliza, mama, baba yuko wapi? Yaani mtu wa kuondoka asubuhi, kurudi usiku saa 9, saa 8, na akifika amechoka, analala. Fika asubuhi anaondoka, hatuagwi hata kuagwa.
Sawa mwanangu, nadhani umeongea mengi, nimekusikia. Sasa nasema hivi, je, anakuhudumia au hakuhudumii?
Kuhusu matumizi kikweli pale mama nyumbani kuna kila kitu. Na kusema sijui kuhusu nini, yaani hivyo vitu vingine kama ada za shule ashalipa za mtoto. Ni muda. Na kabla hata ya huku mambo ya ofisini sijui nini. Ni mwaka sasa.
Sasa sikiliza mwanangu, kama kila kitu kipo ndani, huduma zote unazo, sasa shida nini?
Mama kikweli kweli ndio nakula nafanyaje kila kitu. Unajua mama, dharau yani ni kitu kibaya sana kwenye nyumba. Yaani bora afanye vyote lakini sio dharau. Yaani hata nikimuomba nikae naye dakika 2 tu nizungumze, anasema anayo ofisini anaondoka.
Wewe achana naye mwanangu, kikubwa anakuhudumia ndani, kila kitu kipo ndani. Ya nini akaa anakuumiza kichwa mwanangu? Mbona mimi baba yenu toka kafariki, mimi nimewahangaikia mpaka mmefikia hatua hii. Mimi baba yenu alikuwa ananitesa vibaya mno, lakini niliendelea kuvumilia mimi mpaka Mungu akamchukua baba yenu. Niliendelea kuvumilia, nilikuwa napata shida mwanzo mwisho wanangu, lakini mimi nikaendelea kuwa na nyie, nimewalea mpaka mmefikia kuolewa, na mpaka dakika hii bado naendelea kuwalea. Kwa nini ukae unaumiza kichwa? Mtu anakuhudumia kila kitu, ya nini akaa anakusumbua kichwa mwanangu? Achana naye. Wewe angalia matumizi ndani, angalia mahitaji ndani. Kikubwa anakuhudumia, wa nini umfuatilie? Asikuumize kichwa, achana naye kabisa. Ya nini akaa anakuumiza kichwa mwanangu? Achana naye. Mbona mimi nimevumilia sana mpaka dakika hii, pamoja na kuwa nimebaki peke yangu, lakini nimewalea mwanzo mwisho. Kwa nini mtu anakuhudumia na kila kitu anakuletea ndani, leo ukae unaumiza kichwa mwanangu? Achana naye. Ndoa ni uvumilivu. Unatakiwa uvumilie. Usisikilize maneno ya watu. We vumilia mwanangu, vumilia. Nikisema nivunje ndoa, majirani mimi watanionaje? Au jamii mimi itanichukuliaje? Endapo nitakapovunja ndoa yako, watasema mama yake kamshawishi. Achana nayo mwanangu, endelea kuvumilia mwanangu, na kuomba endelea kuvumilia kwenye ndoa yako, wala usivunje ndoa yako mwanangu. Mimi ndio ushauri wangu huo.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nataka niwahi kwa sababu ndio muda wa kutoka mtoto shule saa hizi.
Sawa sawa.
Hivi Kani yupo kweli?
Kani yupo tu, kakako yupo tu mtaani anazurula, hakuna kitu chochote anachokifanya mwanangu. Aje tu hapa ale, atoke kwenda kutembea kule, yani hana kazi yoyote. Yani mimi na mtihani sana mwanangu, yupo tu mtaani, afanyeje sasa?
Kwa hiyo yupo tu mtaani.
Tampeleka wapi? Shule kashindwa kusoma, chuo kaacha, haya namfanyaje?
Wapo utakuta yupo busy tu na mabanda. Hivi Kani mbona hajielewi mama?
Ndio hivyo.
Atakuja kujielewa lini?
Mmeona mitihani, mimi na mtihani sana wanangu. Kani yani yeye ndo alikuwa atakiwa kunisaidia mimi, lakini hakuna mwanangu.
Sema vitu vingine wao wanatoa uchafu tu tumboni. Maana angebaki angetusumbua sana mama.
Tena sana mama, lakini nashukuru. Tafanyaje sasa?
Aya, ndio mimi niende.
Aya, asante mwanangu. Nikutakie mchana mwema mama.
Aya.
Aya, asante. Dunia hii ni maisha tu. Mtoto anadanganyika huyu, unahudumiwa kila kitu ndani. Kweli mimi mama yake nilikuwa napata tabu kwa baba yake. Nilikuwa na shida mimi, nilikuwa nalala na njaa. Leo yeye anahudumiwa kila kitu kipo ndani, eti anasema anadharau. Aise, watoto wa sasa hivi wanadanganyika. Hey, haki ya Mungu.
Kuna muda moyo unapata maumivu, najiuliza maswali bila majibu, mambo ya usaliti yanavyonisibu, ni nani tabibu? Sauti nasikika kiniomba sana, niurejee moyo nipunguze tamaa, ndoa yangu kusonga imeshindikana, hiyo yote sababu ya tamaa.
Sauti inanipiga kelele ikiniomba sana sana, nifungue milango ya moyo ipate kusikika. Sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti, aisikie nani? Sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti, aisikie nani? Nayaficha moyoni, ila sauti inagoma, ila sauti inagoma. Ndugu hawanitaki na sina marafiki, nikimbilie wapi? Au kisa sina kazi, ilo mbona liko wazi, nguzo yangu mi mzazi, sambona nakosa amani. Ha, sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani, sauti, aisikie nani? Sauti ya ndani, sauti, sauti ya ndani.